Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika Iftar and Chill episode nyingine. Naamini katika Iftar and Chill iliyopita tuliweza kuzungumzia haswa usiku wa 19 ambao ni siku ambao Imam Ali aliweza kupigwa upanga ambao wanasema ni dharba, na insha Allah tukiwa naye ambao tumeungana nao siku ya leo ni Zuhra, naye pia Sheikh wetu Sheikh Ali ambaye atazidi kutujuza zaidi na kujuza zaidi mpenzi mtazamaji kuhusiana na usiku huu haswa tuliopo ni usiku wa 21. Ataweza kuelezea zaidi kuhusiana na kifo cha Imam Ali. Lakini kabla tujaelekea huko, tunataka tumfahamu Imam Ali yeye mwenyewe, yani alikuwa na sifa, tuseme kama ni sifa zipi, yani ile kama kuna wengine watasema sifa alikuwa na ile alikuwa courageous ama nini na nini, na inshallah tukielekea kwa wenzangu tuweza kufahamu na tujue yapi ambao wanaweza kuyafahamu ama wameweza kutuandalia kuhusiana na usiku huu wa 21 ambao tunaenda kuongelea kuhusiana na imamu wetu Imam Ali alayhi salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Salamu alaikum. Shukran sana, asante sana. So unajua tunazungumzia usiku wa 21, even though si saizi tuko usiku wa 20, kwa sababu bila shaka tuwezi, itakuwa ngumu sana tukue baada ya studio ndo tuende tukeshe amali za Lailatul Qadr. So inshallah tunaomba waumini kesho waweze kutukumbuka katika dua usiku, na lakini nadhani wataweza kufaidika na hizi kabla ya hiyo. Naam, Zuhra.
No, 21st ama usiku wa 21, it's a very sad moment for every Muslim, whether Shia or non-Shia, kwa sababu sote tunamfahamu Imam Ali kama kiongozi katika Uislamu. Na there are some very key lessons ambazo sisi kama Waislamu tunaweza kupick from this. And I think moja ambayo naweza kurelate sana nayo ni Imam Ali was very courageous. You can imagine that time when the Holy Prophet alikuwa anataka kuuliwa, ikabidi agure muji, and Imam Ali had to sleep on his bed. Like, you can imagine you're risking your life for someone. And this is because of the greater good. Sisi kama Waislamu tumejikuta kwa those instances ama we are always like looking out for myself first. Mimi nafaidika aje mwanzo? Wewe ukiwa safe then ndo unaanza kuangalia watu wengine. But Imam Ali wasn't like that. And I think hii sisi kukua tunajiangalia sana mwanzo ndo inaleta some of these injustices ambazo tuna face kwa community. Utapata kuna familia ambayo it has a lot to eat na kuna ingine haina hata kidogo. Yeah.
I think hiyo part ya pili yenye unaongelea ni sacrifice ya Imam Ali.
Yes.
Because hiyo ya courage itakuwa Waarabu sisi, unajua Waarabu wa Kikuyu ni wachache sana. Kama mimi mmoja wao, tunaita shajaa, courage. Hiyo ingine ya sacrifice ama ithar ama kujitolea, again tunaweza kuipata hiyo ingine nadhani kuna aya ya man yashri nafsa ibtighaa mardhatillah, hiyo tulitaja. Hii ingine surat hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. So sura hal ata ama surat Insan ni sura yenye tunaona si Imam Ali, like obviously the head of family kuna hiyo effect. Baada ya kuwa Imam Hassan na Imam Hussein wamekuwa wagonjwa, yes, alafu wakaeka nadhiri ya kwamba watafunga saumu baada ya kuwa watoto wamepona. Na hizi ni vitu ni sisi watu tumii, unajua sisi tunakimbia kwa daktari. Bila shaka si ya kwamba pia sisi ni kama ile sijui ni prophet, sitaji jina tu kuwa na shida kesho, baadhi ya maprophet huku Kenya sijui mapasta fulani wanakuombea dua. Tuna balance between dawa na dua. Saa zingine sisi tutoe sadaka mtu akiwa mgonjwa. So Imam Ali, Bibi Fatima akaweka nadhiri ya kwamba mtoto wake akipona waweze kufanya nini? Kufunga saumu, kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakafunga saumu na hawana kitu ndani ya nyumba. Alafu mara walikuwa kuna unga kidogo, wakatengeza tengeza mkate, ikafika time ya iftari, wakataka kula, mara mtu anabisha mlango. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wakakuwa wanajitolea, wanahitaji wenyewe, innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunatoa. Wakapatia asiran wa yatiman, na hao wengine. Hizo usiku tatu wakakuwa wanatoa hizo, tunaweza kusema hiyo vile umesema ni ithara ma sacrifice ya Imam Ali obviously na familia yake Ahlul Bait.
Mashallah, mashallah. Kingine ambacho ilikuwa tunaweza kumkumbuka nacho Imam Ali, Ni kwamba alikuwa anaangalia mayatima sana. Ni imamu ambaye alikuwa anajali sana mayatima mpaka ikafikia kupewa jina kwa yeye ndo the father of orphans, kumaanisha kwamba yani alikuwa anaona umuhimu wa mayatima, yani anaweza akose yeye lakini yule yatima apate.
Baba yatama.
Na ilikuwa si mtu yule ambaye atajionyesha, mpaka ikafikia mahali yani ilikuwa ni usiku aende pahali ndo atoe, mpaka hata mtu ilikuwa anajiuliza huyu kwani ni nani mwenye anatoa, watu hawamjui.
Watu hawamjui.
Ndio ikafika mahali nadhani mmoja wao akaja akamfahamu kwamba ni kumbe
Walimfahamu baada ya kifo, wanashangaa mtu hayuko.
Baada ya kufariki.
ko
Wakamwambia kunani ndo ameaga katika hii mji? Mwambie Imam Ali.
Kumbe ndo alikuwa anatupa.
Yaani tangu yeye kukosekana hizi vitu, ndo unaona?
kabisa.
Na I think hiyo inafaa kutufanya si tujiulize, what are we doing for our orphans in the community, ama tunawaacha tu wakuwe street children and all that. Like kila mzazi anataka mtoto wake apate maisha mazuri, but sadly hatujui kifo kitatupata lini.
Kweli.
Na utapata like kwa familia we have very good families, kuna watoto pale mayatima, but mtu ako radhi huyu mtoto aende akuwe street child but asikae na yeye. Na huyu ni ule mtu unamjua. Wacha hiyo Imam Ali, like the families labda hatakuwa anawajua, but hawa ni wale watoto tunajua huyu mzazi wake alifariki jana. We don't take responsibilities for this.
Lakini you see, in the previous episode I mentioned Waluya, not in a bad way, but I think one of the things yenye wamebakisha katika culture yenye pia katika Uislamu tuko nayo na bado pia tukaitaja in the previous episode ya Imam Ali, ni vile Imam Ali, Mtume alichukua Imam Ali akamlea.
Ndiyo.
Sijui kabila ngapi bado wako na hizi tabia hii Kenya, kwanza hii Nairobi,
Nairobi ni ngumu, maybe in the countryside inakuwa less.
in countryside maybe, yeah.
Ama tukipata mtu anachukuliwa anatolewa ushago anakuja Nairobi, ana end up kwa house help.
But
Yani, yes, umemchukua mtoto ati oh, nakuja kupatia maisha mazuri Nairobi, I'll take you to good schools and all that, but anakuja anakuwa house help ama houseboy kwa ile nyumba yako, of which it's not a good thing.
oh, ni kama huyo magistrate wa nchi ya jirani mwenye ameshikwa kwa Oxford Oxford na maneno anyway.
Hatutamtaja.
Ehe.
Alhamdulillah. Kingine nikiongezea, Imam Ali alikuwa anatuonyesha jinsi tunafaa kuwa na kuzidisha imani kwa Mwenyezi Mungu. Alafu kuna ule ukaribu, kuzidisha ukaribu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiangalia wanakwambia yeye alikuwa anaposujudu, yeye anakaa katika sajda muda mrefu mpaka akapewa jina Abu Turab kama sijakosea. Natumai Sheikh niko sawa hapo ama bado yumba yumba.
Son of the soil ama ni nini? Ama father of the soil.
So Abu Turab kuna stori kadhaa ziko, baadhi walikuwa na wameishi wakimtusi Imam Ali na Abu Turab, lakini Imam Ali alikuwa anapenda hiyo sifa ya Abu Turab sana kwa sababu Mtume alikuwa amempatia.
Mashallah.
Inasemekana alikuwa anafanya ibada ama anafanya nini mpaka akalala. Sasa Imam Ali, Mtume akakuja kumwamsha. Sasa vile amekaa mpaka vumbi imemjaa mwili mzima, unajua uko Uarabuni. Sasa Mtume akakuwa anamwamsha, anamuita Aba Turab, Aba Turab, inuka. Sasa nasema katika jina zenye sifa zilikuwa napenda sana ni Abu Turab. Baadhi wametaja stori zingine za sijui siku za Mtume kulikuwa kuna si siku za Mtume, baada ya Mtume hao watu wenye wanafabricate hizi story walikuwa wanatumia green substance zenye si huku tunaziita jina fulani, but I don't like it makes sense because that was one of the favorite names of Imam Ali.
Mashallah.
Now on that note ya iman na faith, I think you see kila attribute ya Imam Ali, sifa ya Imam Ali unataja, kuna aya ya Qurani inaihusu. Everything you say kuna aya ya Qurani. Sasa unaona hiyo ya kusaidia waumini, kusaidia wayatima, kusaidia sijui nini. Hii ingine yenye inaonyesha ibada yake na bado inaonyesha ukarimu wake ni aya, na pia kuonyesha yeye ni khalifa kwetu na ni wali wa Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema innama waliyukum Allahu wa rasuluhu alladhina walladhina amanu alladhina, wali wenu, yes, wenye labda ndo ni wasimamizi wenu, your guardian, your nini, your nini, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake na waumini. Alafu anasema si kila waumini, alladhina, kwa sababu anasema waumini ambao yukimuna sala, wanaswali, wayutuna zakat, wanatoa zakat, wahum rakiun, na katika hali ya rukuu. Hiyo kadhia mtume Ali kupatiana pete yake.
Unaweza kupata mtu mwingine mwenye anatajwa kila mara kwa kila kitu ikitokezea sifa kila hakuna sifa moja mbili, Imam Ali ndio hiyo hapo.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana. Naam.
Naam.
Nadhani mi hizo ndo nadhani shujaa tumetaja katika vita tumeziona, tukataja ukarimu wake, tukataja tofauti tofauti.
Ndio, sacrifice tumetaja, ndio.
Sijui kama kuna ingine muhimu yenye labda tunaweza kuongeza.
Yes, wakati Mtume anasema yeye ni mji wa elimu na Imam Ali ni mlango wake.
Yes. Elimu ya Imam Ali, elimu ya Imam Ali.
Ana Madinatul Ilm.
Unajua katika vitu zenye wakimdhulumu Imam Ali na haki yake katika kuchukua ukhalifa, baadhi walisema kwamba Imam Ali bado ndio yeye ndo anapaswa kuwa khalifa vile Mtume amesema, lakini bado yeye ni mdogo kiumri, bado akili hajakomaa.
Ndio maana hata si bado tunaambiwa ati oh, we bado ni kijana, muda wako hujafika.
Sasa ndo marais wetu wote ni ma 70 years and above. Anyway, sasa what happened ni nini? Lakini that is wrong kwa sababu Imam Ali alikuwa na elimu sana. Mpaka Mtume mwenyewe katika vitabu vya Kisuni pia zimetajwa, vitabu vya Kishia vimetajwa, ahadithi zinajulikana, zimetajwa katika njia wanasema turuq mukhtalifa from different lines and sources.
Sasa
Ana madinatul ilm wa aliyun babuha man arada almadinata falyatiha min babiha, mimi ndo ni mji, mimi ndo mji wa elimu
Ali baba
Ndio.
na Ali ndo ni mlango wake. So mtu wote unataka elimu, ukikosa kupitia hii njia ya Imam Ali
lazima pitie kwa mlango. Ndivyo hii imeenda.
hiyo ni uongo.
Nadhani pia ukiangalia Sheikh, hiyo ni self explanatory. Yaani ni kitu ambacho
Common sense is not always common sense.
ndo hivyo, ndo maana nasema ni kwa mtu ambaye atakaa chini awaze kiundani, ataona hii kitu ina make sense, kwa sababu Mtume mwenyewe ana hikma kwa nini alisema hichi kitu.
Sadly,
Lakini si wote ambao ni kama vile walisema, nadhani ni katika Suratul Hajj, ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema pale, hakika ni ile ilmu kwamba tumewapa watu, lakini tumewapa pia na ile akili ya kureason, lakini sio kwamba macho ndo yana upofu, bali ni moyo ndo una upofu.
nyoyo zao.
So I think Imam Ali anajulikana na elimu na mashallah kuna mpaka kuna vitabu nini, half of the quotes za internet. Yani hata mshia msuni utakuta WhatsApp quote, Facebook quotes zake ni Imam Ali kwa sababu ya elimu na hekima ilikuwa nayo. One of the very interesting advices yenye labda tunaweza kutoka nayo leo usiku wa leo ni Imam Ali katika siku zake za lahadhat za mwisho. Yes, baada ya kuwa daktari ameona kwamba mzee Imam Ali tena akamwambia sasa wewe kama ni wasia unataka utoe, toa. Inasemekana Imam Ali akakusanya watoto wake, familia yake, alafu akawaambia hizi points. Sasa sijui tuko na time tutaje moja mbili.
Ndio, ndio.
Sawa. So Imam Ali anasema usikum bitaqwallah. Kuna part mbili like ya taqwallah amerudia mara mbili katika hii advice. Kumcha Mwenyezi Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu. Na unajua kumcha Mwenyezi Mungu pia inaingia katika kategori ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, God fear, kwa sababu ukiona katika hizi Quran translation taqwa imetranslatiwa different ways. Yeah? Wa alla tabghaya dunya wa in baghatkuma, na musitake dunia hata kama itawataka. Saa zingine dunia huwa inatutaka. Unaona dunia hey, imenikubali this time. Kidogo kidogo watu wa majiwagon sijui nini, unaona shekhe alikuwa anavaa nisfu saki.
Bentley.
Unakuta kwamba mtu anapata G-Wagon sasa tena hataki kuzungumzishwa, anakuja na park mbele ya msikiti kwa sababu yeye iko na pesa. Unaona
Ataonaje bwana dunia imemkubali?
sasa. Lakini mama anasema hata ikikukubali wewe usikubali, usifuate dunia atakaye ikikufuata.
Ataonaje? Inataka moyo Sheikh, inataka moyo.
Inataka moyo. Alafu imama anasema wala ta'safa ala shay'in minha zuya ankuma waqula qawla waqula bilhaqqi wa'mala lil ajr. And Imam anasema do not desire this word even if it runs after you. Speak the truth and work for hereafter. Sasa na msikuwa na ham na huzuni ya vitu zenye zimeenda na zenye si zenu. Alafu imam hapa hivi, hii nadhani mmeisikia. Alafu imam anasema wakuna and be.
And be an enemy to the oppressor and helper to the oppressed. Wakuna lidhalimi khasman walilmadhlumi auna. This is one of the last advices of Imam Ali alayhi salatu wassalam. Kuna zingine pia nataka ndo tumalizie nazo, sijui kama tuko na muda wa part 1.
Hapo itabidi tukomee hapo Sheikh kidogo, ndo tukirudi katika hiyo pati ya pili tutaweza kuendelea pale ambapo tumeachia, na muda nao unatupa kisogo.
Shukran inshallah.
Shukran sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji wetu wa Iftar and Chill, hakika nadhani umeweza kufahamu vitu ambavyo unaweza viapply pia katika maisha yako. Maisha ya Imam Ali nadhani umeyasikia, najua ni kitu ambacho ni kirefu zaidi ambacho tunaweza kuongelea, ama ni masuala mengi ambayo tunaweza kuongelea, lakini kwa hayo ya leo ambayo katika hii part 1 tumeweza kuyafahamu, naamini pia utayatilia maanani na kuweza kuyaweka katika maisha yako ya daily life. Ni vitu gani unaweza kumkumbuka navyo Imam Ali, na katika hivyo vitu ni vitu gani unaweza kuviweka katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tukirudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Iftar and Chill, karibu tena katika pati ya pili ya Iftar and Chill tukiwa na Zuhra na Sheikh Ali, na hapa tunataka kuendeleza na mwendelezo wetu wa ile part 1 ambayo tulikuwa tumeachia kuhusiana na wasia ambao Imam Ali aliweza kuachia watoto wake na haswa pia familia yake kwa ujumla. Na tukirudi kwa wenzangu tutaweza kufahamu na kujua ni ipi ambayo Sheikh na Zuhra wameweza kuiandaa. Na inshallah, bismillah, karibu tena.
Naam, nadhani hiyo part ya kwanza tulimalizia na hii part yenye Imam Ali anasema wakuna lidhalimi khasman walilmadhlumi auna. Na hii inaonyesha kwamba watu wenye wanafuata Imam Ali tangu hizo siku hadi leo wamekuwa wakifuata hii system, wakuna lidhalimi khasman walilmadhlumi auna.
Naam.
Saizi katika ulimwengu mzima ukiangalia ni group gani at least wanatetea kidesign na nyingine ndugu zao Waislamu wengine
Wachache.
ni mashia tu,
Na bado ni hao ndo.
na bado wanasema kuna baadhi ya watu wamezaliwa kutusiwa.
Watatuambie.
Acha tuiweke hivyo.
Yani ni kama how they were cut from cloth yenye itakuwa inarushiwa jiwe zaidi, inagongwa zaidi, inatukanwa zaidi, but they don't care as long as unaona Imam Ali vile alifanya doing the right thing, hata kama ilimcause a lot of problem, angeweza kuelewana na Muawiya kidesign, tuma in millions of money, yeah, we baki huko huko, tuma tu pesa.
It was the right thing.
Lakini that's the current situation.
And that's the current situation. Like kila mahali unaenda, lazima tu ucheze kivyako.
Utapigwa mawe vizuri. Kwa sababu sasa, lakini mwisho wa siku
Lakini I hope watu wasituelewe literally, like kwa maneno, kwa comments tu, hiyo tuna shida kutukanwa nini, lakini tusirushiane mawe barabarani, eh?
Kabisa. Lakini Sheikh anakuambia siku zote mti wenye matunda upigwe mawe.
Sawa.
Sasa yani wewe ni ukubali kupigwa mawe, lakini unajua kabisa mimi niko katika njia ambayo nafuata, naijua mimi nafuata njia ambayo ni sahihi.
Ni sahihi.
Lakini baadhi yetu sisi tunasema sisi ni watermelon, kama unataka niinue. Ala hal.
Ala kulli hal. Naam.
Naam, usikuma. Alafu mama anaendelea anasema usikuma, kwa sababu alikuwa anaongea na Hassan na Hussein, lakini wengine walikuwa wako. Alafu anasema wapatie nyinyi wawili wasia, wa jamii wuldi, na watoto wangu wote, wa ahli, na familia yangu kizazi, wa man balaghahu kitabi, na mwenye hii barua itamfikia, bitaqwallah, kumcha Mwenyezi Mungu. Alafu imama anasema kitu quite interesting, wa nadhmi amrikum wa salahi dhata bainikum, kupanga maneno yako. Unajua Waislamu si wote wanajulikana na strategy na planning, ni watu wa kujitolea, but strategy and planning unaweza kushangaa. Imama anasema pangeni vitu zenu, yeah? Imama anasema to maintain order, kukuwa na order katika vitu. Sisi tuko na order katika kazi zetu tunafanya kifikra, kiplans, nini nini. Kuna baadhi ya kama sisi kama wanasema Waislamu tuko na Vision 2030 yetu ya kuhusiana kazi ya kidini yenye itafanyika huku Kenya. Hatuna. Ni unapanga tu, ndio hiyo maulidi imefika, mchange change pesa, mpige maulidi, kama ni mashia tufanye majlis nini nini. But what are the plans that are we making? Kuna
Na most of the time utapata hizi events, we know they're going to be there.
yeah, we know that they will be going, they will be there.
But we end up planning at the last minute.
Yeah, 'cause kila mtu anajua itakuwa. So the question is how.
Nani ndo ataamua kuchukua majukumu? So kuna hiyo shida.
Naam, naam.
Imam anasema tuchukue na nadhar, kwa sababu tuko na ndugu zetu baadhi ya dini zingine ziko Kenya wamejipanga vizuri sana, like wamejipanga.
Wamejipanga mashallah.
So nadhmi amrikum wa salah dhati bainikum na unity among yourselves, yani mjitahidi mkuwe na umoja na mkue kama msulishe baina zetu, msikuwe na shida, msikuwe na mfarakano na kuachana.
Umoja.
Fa inni sami'tu jaddakuma Rasulullah, nilisikia mtume akisema kwamba salah dhatil bain afdal min ammati salat wasiyam, kuweza ku reconciliation among people ya ni bora zaidi kushinda prayer and fasting.
Bora.
Unaona mandugu zako saizi labda unaona wamekosana, si ndio? Lakini wewe unajitolea ku be the, wanasema the punching bag.
Itabidi
Sometimes unakuwa the punching bag between two of them, uketi hivi katikati baina yao, lakini ulete uhusiano irudi vizuri. Si unaona?
Kama na ngumi pigwe wewe.
Unajitolea tu. Si unaona? It's working, si ndio? So now the other part ni nini? Alafu Mtume Imam Ali anasema Allah Allah fil aitam. Sasa ni kama anawapisha kwa Mwenyezi Mungu, muangalieni yatima. Muwasaidie, muwachunge na nini na nini wasipotee. Alafu anaendelea Allah Allah fi jiranikum.
Majirani.
Majirani bwana. Baka anasema mimi nilisikia mtume akinipatia wasia kuhusiana jirani, baka nilidhani huyu jirani yetu ataturithi vile mtume amemtaja. Haki za jirani, haki za jirani. Mimi kuna rafiki yetu mmoja anasema jirani yake alikuwa anaweka rege. Sasa anasema mtu anakera, anasema mimi nika invest tukaleta speakers. Yeye akiweka sina, si tunaweka maulidi, tunaweka nashid, tunaweka maherzeni, tunaweka nini. Anasema akipandisha si tunapandisha, akipandisha si tunapandisha. Usisahau nyinyi vita yenu, kuna mwingine ndio yuko nyumbani hapo na mtoto wa kunyonyesha ndo anaumia.
Mm. Mm.
Majirani wako na haki. Alafu inasema Allah Allah fil Quran. Kwanza hii mwezi mtukufu wa Ramadhan tujitahidi na Quran.
Tujitahidi sana.
Alafu Imam anasema la yasbiqakum bil amali bihi ghairakum, mtu wote asiwatangulie kufanya nini, kuput Quran in action. Wewe kama Muislamu, wewe kama muumini, unaona watu wengine wanachukua Qurani wanaisoma, alafu wanaipractice. Usiwache mtu mwingine akupite. Yani hiyo ni jitahidi wewe ndio uko always ukijifundisha part ya Quran, kesho yake isikupite kama umeput in action. Alafu anaendelea Allah Allah fi salat fa innaha amudu din, na hiyo pia swala ni amudi ya din. Sasa kuna hii part na nataka nimalize nayo ndo tuone vile itakuwa. Ya bani Abdul Muttalib la alfiannakum takhuduna dimaa almuslimina khawdan taqulun, mi sitaki do not let yourself be drawn into blood of Muslims saying the commander of the faithful has been killed. Unajua sisi siko ubaya, mtu wangu mkimpiga huwa tuangalie tena boundaries when we are taking revenge.
Haswa wakati tumekasirika.
Yes, it's revenge, like it's understandable. Yeah? Baka kotini baadhi ya vitu wanasema zinaitwa nini, honor killing ama sijui nini. Familia yako akikosea heshima uane, kuna namna hivi unaweza kutoka kotini. Kwa hiyo tena damu ioni mbele yako. Eh? So Imam anasema msiingie katika kuua Waislamu, kupigana kwa sababu nini? Mseme Amir al-Mu'minin, yani mimi nimeuliwa, mkuwe watu, mlete bloodshed, mlete shida. Alafu anasema undhuru, angalieni, idha ana mitu, mimi nikikufa, just in case hii dharba nimepigwa kweli vile daktari amesema sina muda nikufe. Fadribuhu darbatan bidharba. Si alipiga mara moja, mpigeni mara moja.
Mm.
Just the same.
Imam Ali baka uadilifu baka dakika mwisho, his life, like his last moment of life, bado Imam Ali anajaribu kufikiria mtu mwenye ameshikwa kwa sababu amejaribu kumuua.
Mm.
Alafu Imam anasema wala tumathilu birrajuli fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam iyyakum walmuthla walau bilkalbi alaqur. Unajua saa zingine mtu amekukasirisha, mtu amekukasirisha, ameua mtu wenu, mkimaliza kumuua mnamwanika mbele ya town. So mtu asijaribu kudhubutu kufanya hivyo.
Ndio watu wa learn lesson.
Dini imekataza hizo. Mtume anasema hata inasema huyu kuvuta, kupeleka, kuinua, kuanika, kufanya nini, hata umbwa mwenye hata hana mtu ama ajulikani, mbwa tu hivi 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 pia msimfanyie.
Asifanye hivyo.
Sasa itakuwaje Muislamu mwenzako ama binadamu mwenzako? Si huyu ni mnyama, hana dini, ni mnyama. Unajua kuna tofauti ya mnyama Binadamu. Na binadamu kuna tofauti ya baina Muislamu na mwenye sio Muislamu. Huyu ni mnyama. Sasa unaona Imam Ali mpaka dakika mwisho anajali huyu mtu mwenye amejaribu kumuua. Inakuonyesha nini Imam Ali?
Alikuwa kiongozi wa kweli,
Mtu mwadilifu nini?
Ana utu. And as much as amepita. Sasa hiyo wewe jaribu.
Hizi ndio zilikuwa ni lahdha za mwisho za Imam Ali katika hizi mazungumzo. Hizi ndio ni vitu za mwisho zimetajwa akiwa hai katika maisha yake. Hizi ndio ni advice zake za mwisho.
I think kuna vitu vingi tunaweza kujifunza hapo. Nadhani haswa sisi wazazi, like what do we struggle to leave behind for our kids? Unajua wanakuambia inheriting something from your parent, we're not just looking about ile mali ameacha, sijui magari, hapana. Lile jina zuri, that reputation of your parent ambayo wewe mtoto unarithi kutoka kwa mzazi wako, ni nini hiyo unamwachia? Yani ataendelea pia kuwafunza wale wajukuu, vitukuu and the generations to come. Nadhani sisi kama wazazi sometimes huwa tuna maybe potea mahali fulani and we don't take yani masomo ya dini with so much importance. Tunataka tu mtoto amalize kusoma, aingie university, afanye kazi, akuje aanze kutusaidia sisi. But other than mambo ya dini kama vile Sheikh ametueleza, hata kama hii dunia inatuita sana, tujaribu kucreate ile balance. Ni nini tunaachia watoto wetu such that itakuwa sadaka tujaria in the long run.
True.
So inasemekana sasa huyu Ibn Muljim baada ya kuwa fil hakika, yani Ibn Muljim kitu ilimua Imam Ali sio panga tu Ibn Muljim. You see what happened, inasemekana Ibn Muljim aliinvest over 1000 dirham, like a lot of money, kubuy gold, hii poison.
Poison.
Akachukua hiyo panga yake akainoa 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 akainoa, akaipaka sumu. Katika mshauriano zenye walikuwa wanaulizana, mmoja akasema huwezi kumpiga tu kumua Imam Ali tu hivi hivi. Ndo mmoja akasema Imam Ali huwezi kumpiga kutoka mbele. The only way unaweza kushindana na huyu mwanaume shujaa simba Mwenyezi Mungu ni kumattack kutoka nyuma. Sasa lakini huyu ni Imam Ali, hata katika vita kutoka nyuma pia watu hawakufaulu kumvamia. Akasema Imam Ali anajulikana akili yake haiko katika hii ulimwengu, saa zile anaswali. Kusema wewe mvamie zile anaswali. Inasemekana Imam Ali alikuwa katika Masjid al-Kufa. Baadhi wanasema ilikuwa ni salatu subh na baadhi wanasema hapana, ilikuwa ni masaa ya nafila kwa sababu bado kwa kujaadhiniwa, alikuwa na swali tahajjud. Sasa Imam Ali alimuona akamwambia wewe, akamuona ni kama Imam Ali alimjua kwa sababu Mtume alimwambia atakuwa the worst person. Imagine Mtume anakuambia utakufa na utaliwa the worst person.
Yeah.
Wewe ungekuwa ungeuliza nini?
Well,
Wewe ungekuwa ungeuliza nini?
Ni nani?
Imagine. Guess Imam Ali aliuliza nini? Imam Ali aliuliza, je, hiyo kifo itakuwa katika usalama na amani ya dini yangu? Unajua mimi naweza kukufa tu hivyo na kumbe nimekufa kafiri. Nimekufa katika vita baina ya Waislamu na Waislamu na mimi I'm on the wrong side.
the bigger goal, yeah.
Yeah, Imam Ali akauliza, je, hiyo itakuwa katika usalama wa dini yangu? Mtume akasema naam. Imam Ali yuko katika sajda, yuko msikitini. Imam Ali katika baadhi ya vita anasema alikuwa ameumia mahali hapa hivi nyuma ya shingo. Mtu huyo sasa akapanga kutafuta exactly hiyo point kwa sababu that is the weakest point yenye iko. Imam Ali yuko katika sajda anaswali. Mtu mwenye amezaliwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu yuko katika msikiti, innal masajida lillah, misikiti za Mwenyezi Mungu, hii pia ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Katika sajda akampiga dharba, ndio inaitwa usiku wa dharba, 19 inaitwa usiku wa dharba, kwa sababu Imam Ali hakufa shahidi usiku. Inasemekana baada ya kupiga hivyo Imam Ali alisema kitu kimoja, alisema fuztu wa rabbil Kaaba. Yani yeye kuona kuuliwa shahidi katika hii njia ya dini, Anaona hiyo ndio ni fauz kwake, ni ushindi kwake. Anasema fuztu wa rabbil Kaaba, kweli nimeshinda kwa nini? Mungu wa Kaaba. Kwa ukweli hii ni usiku enye Mtume alini promise, this is the night, this is the night. Hata akitoka nyumbani alikuwa anairudia hivyo, he was ready. Imam Ali inasemekana vile hiyo sumu ilikuwa iko na nguvu sana, walikuwa wanabadilisha kitambaa kutoa damu. Hiyo damu ya Imam ilikuwa imebadilika rangi, imekuwa manjano ama green kama sijakosea. So Imam Ali katika hizo siku, baadhi wanataja kwamba watu daktari akasema kitu mzuri kwa Imam Ali ni maziwa. Inasemekana mayatima akawa anakuja anasema babu yetu ni mgonjwa, babu yetu anauma, na daktari amesema mleteni maziwa. Mayatima wakakuwa wanajipanga kwa nyumba ya Imam Ali kuleta maziwa, lakini Imam Ali hawezi kunywa maziwa yote. Sasa katika hizo lahadhat za mwisho ndio tunaona ya kwamba Al-Imam akajileta familia yake akatoa hizo nasiha. Nasiha zimebaki mpaka leo hii. Sisi tujiangalie na takwa ya Mwenyezi Mungu, kitu wa kwanza tujipange, tuangalie Waislamu wenzetu, tuangalie dhulma malipesi. Wewe kama ni mshia wa Imam Ali, kama unasimama na dhalim na unaacha madhulum, wewe si mshia wa Imam Ali. Hiyo si dini yenyewe, si maelekezo yenye Imam Ali alikuachia. Ukaona watu wanaleta disunity badala wewe wa join, wanataka uangalie islah dhatil bain, mahali penye Waislamu wako na shida, kujaribu kusuluhisha, kuweka mbele swala, kuweka mbele sijui kuangalia jirani yako, watu haki za mayatima.
Haki za mayatima, haki za wajane.
So kuna hizo. Sasa Imam Ali ndo baada ya hapo akakuwa akaaga na kuzikwa katika kidogo, hakuzikwa katika mahali penye amekufa, akazikwa Najaf kidogo, kwa kuna distance. Na inshallah siku moja tutazungumza kwa nini Imam Ali hakuzikwa penye amekufa, kama tutakuwa na fursa.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atupatie kweli taufik tuweze kujua al-Imam Ali alayhi salatu wassalam zaidi, kuweza kumfuata si kijina tu ati wewe ni mshia mimi ni mshia, hapana. Kumfuata kielimu, kufuata kiminendo, in practice, in reality, in lifestyle, in everything. Kuna hadithi imam katika maimamu anasema kunu zana lana zaina zinan ama zainan wala takunu lashina, mkuwe pambo kwetu na msikuwe aibu ama kitu kibaya huko nje. Wewe kama ni mshia, kama ni followers of Ahlul Bayt huko nje, one of the hadithi unasema unatakana ukue vizuri mpaka sisi tukue proud kusema that is one of our people.
Mashallah, shukran sana Sheikh.
I don't know if our imams are really proud of us though. But tunaweza take that as a challenge. And I mean, we learn every day. So, yeah. Mwenyezi Mungu tu atusahilishie.
Inshallah.
Amina, shukran sana Sheikh, shukran Zuhra.
Afwan.
Hakika imekuwa a good insight and it's very emotional.
Inshallah Mwenyezi Mungu, mimi sijui kama tutakuwa available. Ningefurahia tukuwe na nyinyi wawili pia katika usiku wa Lailatul, yani si usiku, yani the night before Lailatul Qadr, ili tuweze kufaidika zaidi.
Inshallah tutakuwa sote inshallah.
Inshallah.
Shukran sana.
Nitafurahia kuwa na nyinyi ndio tuongelee baadhi ya dua pia, baadhi ya amali tofauti.
Inshallah.
Inshallah, inshallah. Shukran sana Sheikh. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji wetu wa Iftar and Chill, natumai mmefaidika sana na mengi ambayo Sheikh na Zuhra wameweza kuelezea. Hakika ni kitu ambacho ni huzuni, ni usiku ambao una huzuni, na kwa haswa kwa wale watu ambao ni wafuasi wa Ahlul Bait. Utakuta wengi maskini wanatoa machozi, huenda labda ukaona wengine, utapita kwa mitandao mtu anadhani una fake crying kama wanavyosema wengine, lakini unapokuwa na imani na unapokuwa na mapenzi ya Ahlul Bait, basi utajua nini kinachokuwa na maana ndani yake. Insha Allah, shukran sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Insha Allah tukutane katika episode ijayo. Maasalam.